Mahusiano kati yako na mamako na ancestors wa kutoka upande wa mama yako. Leo hii naenda kuongelelea vipawa ulivyobeba vya rohoni, laana ulizobeba vya rohoni kutoka upande wa mama. Leo hii naenda kuongelelea nguvu uliobeba ya rohoni, yani mtu wako wa ndani. So naenda kuongelelea all about the moon. Nataka uangalie mahali moon sign yako ipo katika birth chart yako. So naenda nyumba baada ya nyumba. So before niendelee, moon ama mwezi inasimamia nini katika astrolojia ama birth chart? Moon sign yako inasimamia hisia zako ama emotions zako. Moon sign yako pia inasimamia subconscious ama mtu wako wa ndani na tabia zako za ndani, ulinzi wako wa ndani na vitu vinavyoleta utulivu kwako. Pia inasimamia moods zako ama past, hiyo trauma zako, vitu vyovyote vya kale moon sign yako imesimamia. Pia inasimamia kitu kinachofanya unajihisi nyumbani. Kumbuka nyumba ya nne ndio inasimamiwa na nini? Na moon. So nyumba ya nne huwa inasimamia masuala ya nini nyumbani, masuala ya familia, masuala ya roots zako, vitu kama hivyo. So moon sign ikiwa hivyo inasimamia upande wa mama ama ancestral wa mama yako. Pia inasimamia vile vile una react kwa watu. Unapata kuna wengine wanalia wakati wanatatizwa, unapata kuna wengine wananyamaza, vitu kama hivyo. So moon yako inasimamia pia memories zako na fikira zako za ndani. Mwezi ama moon inasimamia maisha yako ya rohoni. So leo hii wacha tuangalie karma, ama laana, baraka, ama blessings na nguvu ama vipawa vya rohoni ambavyo umebeba. So tunaanza na Aries. So ukiwa na moon in Aries, ikiwa in the negative, naongelea in the negative na pia in the positive. Negative inamaanisha kuwa umelelewa na mama ambaye alikuwa ni anakutatiza, anakuhangaisha, maybe katika hiyo ancestral ya mama yako walikuwa ni watu ambao wana karma kubwa. So unapata umebebana na negativity. Na ikiwa in the positive ina maana umelelewa na mama ambaye unapata alikuwa anakulea vizuri, kuna baraka kutoka kwenye ukoo ya upande wa mama. So ikiwa in the negative ina maana ulilelewa na mama aliyekuwa mbishi, mwenye vita, kila wakati alikuwa na hasira na mbio mbio, yani anakurupuka mara na kupiga before afikirie details zilikuwaje, ushapigwa tayari. Mm? Huyu ni mama ambaye alikuwa akisema kitu nikifatwe na isipofatwa ni vita ama upotee. Huyu ni mama ambaye alikuwa very independent ama alikuwa very busy, hana muda wa kulea watoto huyu. Huyu ni mama ambaye katika hiyo familia alikuwa yeye ndio kusema, hata kama ameolewa, unapata baba alikuwa chini chini, yeye ndiye anaongea, yeye ndiye anadominate hiyo nyumba. Unaweza pata hata umelelewa na single mom wa design hii. Huyu ni mama ambaye hakuwa na time na nyinyi. Huyu ni mama ambaye alikuwa anatafuta hela mbio mbio, yani ana nguvu kama za kiume. Huyu yani katika hiyo boma mlilelewa kama polisi, yani mahali kuna kambi ya polisi. Akisema ni ifuatwe tena mbio mbio, yani mama mwenye hasira, akiamaanisha amemaanisha. Mm? Unaweza pata huyu hapa katika maternal side yako, yani ancestor wa kina mama kuanzia kwa babu yako, nyanya, hawa wakifuatilizia mashangazi, unapata hakuna ndoa. Kwa sababu gani? Wamezoea kujitafutia. Na hii ilitokana na nini? Hii ilitokana na hao kufanya nini? Kutatizwa. Unaweza pata ukifuatilizia katika ukoo yenu unapata walikuwa hawajali, hakuna mtu anawajali, so wakaanza kujisimamia wakiwa wadogo. Unapata mtu ameanza kujijua, ameanza kujisimamia kifedha, kila kitu. So unapata hata mwanaume akija kwenye maisha ya mtu kama huyu anaona tu, ah, this is huyu ni mimi, hata sioni kama ananisaidia chochote. So unapata katika familia yenu kuna single mother, single mother, single mother, hakuna ndoa. Na kama kuna ndoa, mwanaume hana say katika hiyo ndoa. Na unapata katika kuna wanaume katika hiyo familia, unapata wanaume hawanaga say, wako tu ulevi ama yani wanakaa yani kama hawachukui hiyo nini hiyo kusimamia kama baba, maana wamewikeniwa na hiyo nguvu ya the divine feminine. Hawa ni wanawake ambao wamebeba divine feminine, nguvu za mwanamke za kiume wako nazo, lakini sasa hawana the divine, sorry, wamebeba the divine masculine but hawajabeba the divine feminine. Their divine feminine imeweaken, iko chini kwa sababu hawa ni wanawake ambao huwa hawawezi kushuka, hawawezi tingizika, hawawezi shukishwa ati oh sijui nini ati wakalialia. Mm-mm. Hawa ni konki, akimaanisha amemaanisha hard go. Mm. So unapata hawa ni watu ambao unapata kama umelelewa na mama kama huyu, unapata ulianza kujitegemea ukiwa ni mdogo, ulianza kujisimamia ukiwa ni mdogo, maana huyu ni mtu ambaye hana muda na wewe, hataki kujua umekaaje, mmeendaje, akija ni mgombana, akija ni vita, kitu chochote ni yani hasira za ghafla ghafla. Unapata hata katika hiyo ukoo vita haviishangi, vita viko juu, watu wako very aggressive. Mtu hana muda wa kubombelezana na mtu mwingine. Wakati wa kubombelezana ni wakati wa kuaction. Hawa hawajui jinsi ya ku calm down, eti una calm down unalia. Mm-mm.
Face it head on. Una kama ni vitu hivyo vina, kama ni kupigana ni mangumi ziende ziende, vitu vingine baadaye. So utapata ikiwa katika degree ya juu sana kama 29 degree, utapata unalelewa na mama kama huyu. Ama kama moon sign yako itakuwa in conjunct na Mars, ama imeconjunct Saturn, ama imeconjunct South North, ama North North, kwa birth chart yako utapata umelelewa na mama ambaye yuko wa aina hii. Na ndio maana utapata watu kama hawa kulia ni ngumu kwao. Vitu ikimfanyikia ama kitu kifanyikia anashambulia mara moja vita. Unapata huyu ni mtu ambaye anapenda kuharakisha vitu, haendi na details. Yani kuwa vulnerable kwa mtu kama huyu inakuwa ni ngumu. So ikiwa in the positive, yani inamaanisha ikiwa iko sawa, umelelewa na mama ambaye yuko sawa, hana maovu, unapata we ni mtu ambaye ulelewa na mama ambaye alikuwa anakujali. Sorry, alikuwa anakujali, anakufundisha kuwa jasiri, kuwa independent. Unapata anakaa na wewe muda mrefu. Unapata ulikaa na mama ambaye alikuwa very adventurous, mcheshi mcheshi, maybe alikuwa kwa polisi polisi huko gym, kukimbia kimbia kwa sports. Yani unapata alikuwa ni very very adventurous, mama mwenye ucheshi ucheshi. Yani hiyo nguvu zake hiyo alitumia kwa mema. Unaweza pata hata katika familia yenu unapata wanawake wako kwenye polisi polisi, gym gym, sports, yani watu wacheshi wacheshi huko. Haya. Unapata huyu ni mama alikufundisha jinsi ya kubounce back. Maybe kama maisha yamekuendea yamefika mwisho, unapata anakufundisha jinsi ya kujitafuta. Unasimama, unaanza kujitafuta in a good way. Unapata we ni mtu ambaye umekaa na mama ambaye alikufundisha kwa upendo. Na ikiwa in the positive inamaanisha moon sign yako either iko kwa nyumba ya 4, ama unapata moon sign yako imeconjunct Jupiter ama Venus, ama uko na moon in Cancer, ndio utapata iko in the positive. So ukiwa na moon in Aries, vipawa ambavyo umebebana navyo vya rohoni, unapata huyu ni mtu ambaye ni overseer, mtu ambaye anaweza kuona rohoni, cha kwanza. Kipawa cha pili ni mtu ambaye ana mwombezi, you are a warrior in the spirit. Unapata huyu ni mtu ambaye ana command spirits za wengine. Unapata huyu ni mtu ambaye ana associate with my uncle, malaika Mikaeli, yani malaika wa vita. Hawa ni watu ambao huwa wako on toes. So in the spiritual realm amebeba mwangaza wa kupitiliza sana. In fact akipata kuna sayari fulani fulani zikiwa pale, zikiwa kwenye nyumba moja hapo, unapata huyu ni mtu ambaye ako very very energetic katika masuala ya rohoni. Pia utapata huyu ni mtu ambaye amebeba nguvu ya uvumilivu na pia amebeba nguvu ya kuweza kufanya nini? Amebeba nguvu ya kumanifest kwa haraka sana, ila anaweza kumanifest tu kama anakuwa mkweli, yani ni mtu ambaye ako very authentic. Mm? Kwa sababu hawa ni watu ambao wanakurupuka kufanya vitu kwa haraka, yani faster faster. So huyu ni mtu anaweza kumanifest haraka sana. Alafu pia amebeba nguvu ya kuwa independent. Hawa ni watu ambao wako very very independent. Mm? Ni watu ambao wana njia zao za rohoni hawaongozwi, wao wenyewe wanajiongoza. Katika kujifungua, kujisaidia ni hao wenyewe wanajifungua. Pia hawa ni watu ambao wamebeba uwezo wa kuwa mvumilivu katika masuala ya rohoni. So nguvu ambayo hawa watu wamebeba ni nguvu ya ushindi na pia nguvu ya kufanya nini? Ya kujisimamia. Hawa ni watu ambao wamebeba nguvu ya ulinzi. So ukisikia ati nina nguvu gani? Umebeba nguvu ya kulinda. Wewe ukienda mahali popote ambapo watu wamekaa hakuna ulinzi, wanapata ulinzi right away, wana feel safe around you. Hiyo ndo watu wana harvest kutoka kwako. Haya, karma ambayo umebebana nayo kutoka kwa upande wa mama yako, yani laana, ni watu ambao unapata hawajui kudeal na hisia zao. Maana kitu chochote wako tayari vita, kitu chochote vita. Utapata katika hii ukoo kuna laana ya kudhulumu watu, kuhukumu watu, ikienda the negative. Unapata hao ni watu wanataka vitu hapo hapo, anataka hapo saa hiyo, na unapata anadhulumu watu. So unafaa kujifundisha kumaster nguvu zako za ndani. Pia unapata hao ni watu maybe katika ukoo yao laana, unapata ni watu ambao wako very lonely, wapweke sana, ama unapata wako very independent. So kuingia kwa ndoa inakuwa ni ngumu, kukaa na watu inakuwa ni ngumu sometimes. Unapata kwa sababu ya nini? Ya vita vya kila mara. Unapata ni watu ambao hataki kusaidiwa na mtu, anaona akisaidiwa na mtu ni kama atakuwa anajishusha. So watu kama hao unapata most of the time hawana hiyo ati kusaidiana vitu kama hiyo, wanapenda kujitanguliza sana hawa watu. Haya, baraka ambazo wameacha kutoka kwenye ukoo yao upande wa mama, utapata ni watu ambao wako na ujasiri wa kupitiliza, watu ambao hawana uoga, akitaka kufanya kitu anaiface it, anapigania, anasonga mbele. Unapata hawa wanabeba nguvu ya uongozi, nguvu ya uanzilishi wa kitu, nguvu. Hawa ni watu ambao huwezi kuwa rule. Hawa 9 to 5 hawapelekani, hawa wanataka wajianzishie kazi wenyewe. Hawa ni watu wanaojisimamia wenyewe. Wamebeba nguvu ya kujua kitu, kujisimamia, kujilinda. Wamebeba nguvu Ya kuweza kunavigate changamoto yoyote ambayo inakuja katika maisha yao. So hawa wana uwezo wa kuanzisha vitu, wana uwezo wa kuanzisha njia ambayo hakuna mtu ambaye ashawahi anzisha, wanaanzisha hiyo njia. Hawa ni watu ambao wanafanya maamuzi under pressure. Ndio maana unapata hawa ni watu ambao wanafanya kazi under pressure. Mahali kuna toka, twende, fanya hivi, unawapata wako hapo sana. Hawa ni watu ambao mambo na strategy sijui nini nini, hawa ni akiamua twende nalo ni twende nalo, harudi nyuma, banduki ni hivyo ametoka. Ndio maana kazi za polisi, kazi za sports, kazi za gym, mahali popote kuna kuharakisha harakisha, kuanzisha anzisha vitu utampata. Mahali kuna competition competition utampata. Hawa mahali wameweka kazi yoyote ambayo iko na competition utapata wanafanya vizuri sana. Mm. Hawa ni watu ambao unapata kuweza kurelease hisia zao za ndani, wana release kupitia michezo, kurukaruka, kukimbia, kusonga, kuruka juu, yani kazi zozote za kukimbia kimbia, kuruka, kuingia kwenye michezo, hivyo ndio wao wana release ama wana cleanse ninio soul yao. Haya, unapata hawa ni watu ambao katika kazi wao, kazi zao most of the time unaweza kupata ni mentorship, entrepreneurship, watu ambao wana entrepreneur, watu ambao wanaanzisha vitu, yani someone who starts from somewhere, vitu kama hivyo. Mm kwa sababu ya ujasiri ambayo wako nao. Hao ni watu ambao wanaweza kuingia mahali kuna changamoto ambayo imeshinda watu sana, na ukapata yani kuna challenges nyingi sana, na unapata wanafanikisha mambo na wanasonga mbele. So hizi ndio baraka, laana na nguvu za rohoni na pia malezi ya watu ambao wako na moon in Aries. So the next phase ninaenda kuingia ni moon in Taurus. So ikiwa content yangu ina resonate na wewe sana, unaweza ku like, follow and also subscribe in my YouTube channel, na pia unaweza kunifuata TikTok na nitaweka link in the description box below kama unahitaji kujua masuala ama kujifundisha mambo mawili matatu kuhusu mambo ya rohoni. I hope umenielewa vyema.